Katika siku hii ya leo nina uhakika kwa wale ambao ni wapenzi wa mitandao ya kijamii hasa social media, yani namaanisha Instagram, ambapo mama yake Paula Kajala ameweza kujibu mazito sana kuhusiana na mwanae, yani mapigo aliyoyajibu, na ameweza kutoa siri nzito aliyefanya haya huo mchongo, na kwamba mpaka imemfikia mwanae ameweza kuwa pamoja na Rayvanny. Kama hujabahatika kuona hiyo kitu, basi vyote utaviona kupitia kwenye akaunti hii na nitakuwekea yote mahali hapa wazi kabisa. Sasa majibu ambayo ameajibu Paula Kajala, I mean Kajala mwenyewe, yani Kajala Masanja, mama yake Paula, na maanisha mpenzi wake Harmonize kwa sasa hivi. Sasa sijajua Harmonize tumuite baba au tumuite mkwe wa Rayvanny au baba wa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny imeonekana video ambayo yuko katika mahaba mazito na mtoto wa Kajala, yani Paula, yani namaanisha mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Majani ambaye ni mwandaaji wa mziki nchini Tanzania, hasa upande wa mziki wa Bongo Flava. Kilichotokea ni kwamba mama yake Paula, yani mama yake Paula namaanisha Kajala, ameweza kumjibu au kutoa jibu na kuweka hadharani yule ambaye ameweza kufanya huo mchongo mpaka mtoto wake amekuwa pamoja na Rayvanny. Imekuwaje? Iko hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika mazito na akaandika na nukuu kama jinsi alivyoweza kuandika. Akasema hivi: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu kwa katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti moja au mbili tatu na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili tu aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Akaendelea akasema, lakini pia nilikuwa nikitambua nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinakumba Paula au zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula, sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu. Hayo aliweza kuongea mama yake, yani inamaanisha aliweza kuongea huyo Kajala. Hakuishia hapo, akasema hivi: jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu, basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachia Mungu tu. Akasema ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamerekodi video chafu. Sawa, mimi mnyonge siwezi wafanya chochote, basi hata mwogopeni Mungu. Kama Mungu hamuoni, hamuoni, hamuogopi serikali. Na kuvujisha video bila woga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili, kama lengo lilikuwa ni kudeti mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha. Haitoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo ilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Aliweza kuhoji hivyo, na baadaye akaendelea akasema, nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoendelea au kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Akaendelea akasema, nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, ana ndoto zake, leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto kuona video kama hizi zinatambaa mtandaoni kama akiamua kujinyonga? Je, aliweza kuhoji hivyo. Akamalizia akasema, naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili.
Na hayo ndiyo yaliyokuwa ya huyo, yani ya Kajala alivyoweza kuandika na kuiomba serikali msaidie. Lakini kiukweli na uhalisia ni kwamba hiyo video na picha na video ambayo ipo kwa huyu mtoto na video aliyoiposti Hamisa Mobetto akionyesha uhalisia kwamba hii video ni tofauti. Au ngoja twende tukaone majibu ya Hamisa na yeye aliweza kusemaje. Aliweza baada ya mama yake Paula kuandika hayo, naye Hamisa Mobetto akajibu mapigo kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema hivi: kwa sababu huyu mzazi ameanza Instagram, basi na yeye akaona jibu Instagram. Akasema, na nukuu kama jinsi alivyoweza kuandika, akasema hivi: jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndio jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala ifikie ukomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Yaani kwamba walitoka lunch na mwanaye alafu baadaye akamrudisha yeye mwenyewe kwa mama yake. Na huo kama unaongea uongo hadharani bila woga, na akaoni kama huoni unaongea uongo hadharani bila woga. Siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye videos. Mtazamaji, ukiangalia hiyo video ya Paula akiwa na Rayvanny na video au picha ya ambayo yuko na Hamisa Mobetto, unaweza ukagundua kabisa kwamba ni vitu viwili au vitu 500 tofauti kabisa, hata haviendani na uongo unaonekana wazi. Akaendelea akasema, naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo kabisa. Mimi ni mama mfanyabiashara, mdau na barozi wa kampuni mbalimbali. Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Akaendelea akasema, mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisifishe, akasema alimaanisha nisifiche, akasema nisafishe upepo mchafu huu ulioelekeza kwangu siku hii ya wapendanao. Lakini zaidi you will hear from my lawyer. Akasema you will hear from my lawyer. Rest assured, sitaliachia hili lipite bure. Nafikiria itakuwa, anasema nafikiri itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuzi wao. Mtazamaji, hayo ni majibu ambayo na yeye pia Hamisa Mobetto hakufumbia macho akaweza akaona ayajibu, kwa sababu huyu Kajala ameweza kumshutumu mama ameweza kumshutumu Hamisa Mobetto kwa hicho ambacho kimetokea, ambacho analaumiwa yeye bila sababu ambayo anastahili kulaumiwa. Ila ukweli ni kwamba hiyo video ya Hamisa ambayo yuko na Hamisa, Paula ambayo yuko na Hamisa na video ambayo Paula yuko na Rayvanny ni video mbili tofauti na ni picha mbili tofauti. Lakini pia uzuri wake, ukweli unaonekana wazi na yote yatakuwa wazi soon, kwa sababu kupitia hapa hapa tutakuletea ukweli mzima na imekuwaje. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia hapa hapa kwenye comment na sisi tuweze kutambua mchango wako. Asante, endelea kutazama na video nyingi zilizopo kwenye akaunti. Bye bye.